Kwa mara ya kwanza mjane Doreen amepata nafasi ya kuzungumza na media kwa siku ya jana, lakini kubwa zaidi ni juu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi yake, namna ambavyo amekuwa akiplay part yake kwenye maisha ya mjane huyu Doreen. So kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha yake sasa hivi, na ukizingatia ni wakati ambao anahitaji ushauri, anahitaji watu wenye mamlaka makubwa pia kuweza kukaa naye chini, kuweza kumwelekeza ni kipi cha kufanya, hatua ni zipi za kupita, ni yapi ya kupunguza, ni watu wapi wa kuwapuuza, kwa sababu kwa kipindi hiki kiukweli mambo ambayo atayasikia yatakuwa mengi sana. Nafikiri ukinisikiliza pia kwa makini kuna vitu ambavyo utaweza kumuelewa Doreen. Lakini kumekuwa pia na mkanganyiko wa vitu vingi hapa, ikiwemo wako watu ambao wamependezewa na yeye kufanya ile media conference ambapo aliweza kukutana na waandishi wa habari na akaweza kuzungumza mambo baadhi kutoka kwenye familia, kile ambacho kinaendelea. Na hapa ndani wako watu ambao walidai kuwa ni mapema sana yeye kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia yale mengi ambayo ameweza kuyazungumza juu ya Mheshimiwa Rais, kila mtu amekuwa na jibu lake. Na nafikiri pia nitatamani kuona kile ambacho umekuwa unakifikiria mtazamaji mpaka sasa hivi juu ya hiki ambacho Doreen mjane huyu ameweza kukifanya, mama yetu ambaye sasa hivi tunafahamu yupo kwenye kipindi kigumu sana, na kumekuwa na mambo mengi kama nilivyokujuza. Wako watu wanasema amepata wapi nguvu za kukaa na waandishi wa habari kipindi hiki na kuweza kufanya nao mazungumzo juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye familia ya mzee wetu Mrema, ikiwemo pia kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kusema pia kwamba kwenye familia kuna msemaji ambaye anaisemea familia. Sasa kwa nini yeye alikuja front na kuweza kuzungumza kile ambacho kinaendelea kwenye familia, na familia mpaka sasa hivi haijaweza kuzungumza chochote? Ukizingatia hapa katikati kumekuwa na maneno mengi ambayo yanasikika, ikihusishwa yeye kutajwa kutokutakiwa kupata kitu chochote kutoka kwenye familia. Yaani yeye ametajwa kwamba hatoweza kupata kitu chochote. Hapo ndipo story zilipoanzia, na kuna story nyingine kibao ikiwemo lile gari ambalo lilionyeshwa likiwa limetolewa matairi, kwamba hatotakiwa kulitumia kabisa kwenye harakati zake pale ambapo atakuwa amerudi nyumbani, nyumbani kwake pale Salasala. Na story nyingine tofauti ni juu ya watu wengi ambao walikuwa wanajiuliza kwamba je, atakapokuwa amerudi kutoka Kilimanjaro kumzika mzee, ni kweli atafikia Salasala ambapo alikuwa akiishi na mzee Mrema? Na nikutoe hofu tu kwamba ni kweli amerudi na yuko pale ambapo alikuwa anaishi na mzee wetu Mrema, nyumba ambayo tumesikia baada ya kusomwa kwa wosia ambao alikuwa ameuacha mzee wetu mzee Mrema. Ebana, ile nyumba ametajwa kwamba yeye ndio atakuwa mmiliki halali wa nyumba ile, lakini familia haiko tayari kuona anaimiliki nyumba ile. Kwa hivyo yako mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa kwa jana amepata nafasi ya kuzungumza na media tofauti tofauti akielezea juu ya kile ambacho kinaendelea kupitia familia ya mzee Mrema, juu ya ndugu na vitu vingine. Lakini yuko pia pacha wa mzee Mrema ambaye ni huyu ni mdogo wake, nafikiri ni dada yake ambaye alisema ni kama pacha wake, na kupitia baadhi ya maelezo ambayo yeye aliweza kuyaelezea anadai kwamba ni moja kati ya watu ambao mzee aliwachagua kwamba huyu ni pacha wake ambaye anaweza kuamua chochote ambacho pia mzee angeweza kukiamua kwa vile ambavyo anamwamini. Kwa hiyo nafikiri huyu pia ni moja kati ya ndugu ambao wana nguvu ya kusema chochote kwa juu ya hizi mirathi kama yeye pia ambavyo ameweza kutujuza. Kwa hivyo yako mambo mengi ambayo yamekuwa akiwachanganya watu. Sasa amezungumza mambo mengi, lakini ndani yake kubwa zaidi ilikuwa ni shukrani juu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushiriki wake kwenye msiba wake tangu alipopata matatizo pale ambapo mzee wetu aliweza kuiacha dunia, kwa sababu alieleza mambo mengi na sifa nyingi ambazo amezitoa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni juu ya vile ambavyo amekuwa karibu na yeye tangu alipoweza kufunga harusi mpaka pale ambapo mzee Mrema ameweza kuiaga dunia, na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais amekuwa naye bega kwa bega. Na ukizingatia sasa hivi tuko na rais ambaye pia ni mwanamke, kwa maana hii inamtia nguvu sana yeye kwa upande wake.
Hili jambo la Mheshimiwa Rais kuwa naye bega kwa bega pia watu wamelichukulia kwa namna mbili tofauti. Kuna watu wamefurahi, lakini wengine wanasema ni kama anajaribu pia kunyonyesha familia kwamba yeye yuko na nguvu pia kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu sasa hivi tunaongozwa na rais wa ambaye ni mwanamke. Lakini pia kitendo cha yeye kushukuru sana kwa Mheshimiwa Rais na kukazia kwamba chochote ambacho kitaendelea kutokea kwenye familia ya Mzee Mrema ataendelea kutoa updates kwa kila mtu ambaye anatamani kufahamu kuhusiana na matatizo, ama kama kutakuwa kuna uzuri na ubaya, basi atarudi tena kuzungumza na media. Watu wanasema ni kama anaonyesha pia kwamba hakuna jambo ambalo litashindikana sasa hivi kwa sababu mama pia yuko upande wake. Anasema Mheshimiwa Rais amekuwa naye bega kwa bega tangu kipindi wakati wanafunga harusi, ambapo aliweza kuwagharamia pia hata ile honeymoon, ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia aliweza kuwapatia nafasi ya kwenda mbuga za wanyama huko kwa ajili ya kunogesha mahusiano yao, na anasema baadaye hiyo ilichangia pia hata mahusiano yake pamoja na mzee kuendelea kuwa mazuri bwana, kwa sababu mama pia alikuwepo pale kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Mpaka mzee anafariki bado mama ameendelea kuwa upande wake, na mpaka sasa hivi anatujuza kwamba ameendelea kupata support nzuri inamfurahisha. Lakini bila kusahau wanawake wengine ambao wamepata matatizo kama ya kwake, wajane, anasema wameendelea kumpa pole na kumpigia simu akimtoa hofu asiwe na wasiwasi kwa sababu wako naye pamoja na wanaendelea kumtia moyo. E bwana, kila mtu amekuwa na tafsiri la kwake kwenye hiki ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Doreen, wengi wakidai kwamba ni kama yuko bado amejipanga sana kuhakikisha hili jambo analifanikisha. Ni kama nilivyokujuza kwamba amedai atarudi kutujuza kile ambacho kinaendelea kwenye familia, japo alikazia kwa kusema kwenye familia kuna msemaji. Kwa maana hiyo yeye hakutakiwa kuwa msemaji kwa sasa hivi, na ukizingatia mzee tangu ametoka na kipindi ambacho kimepita hapa katikati mpaka sasa hivi, ni kama kuna ukaribu mkubwa sana. Alitakiwa kupumzika kwanza, ndio aweze kupata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari juu ya kile ambacho kimetokea kwenye familia, matatizo na vitu vingine kibao. Nafikiri kwa mtizamo wa kwake yeye ameona ni kitu sahihi kupata muda wa kuzungumza sasa hivi, kwa sababu kwenye media kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea, kwenye magazeti watu wakizungumza hiki kuhusiana na mali na vitu vingine kibao. Na jana watu wengi walitegemea pia kama atatoa majibu kuhusiana na familia kumtosa kuhusiana na mali, lakini hilo lilikuwa si jambo kubwa ambalo limemleta pale. Alijaribu kupita nalo kidogo kwa mafumbo, na kubwa zaidi kama nilivyokujuza ilikuwa ni shukrani za dhati kwa serikali, namna ambavyo imeendelea kumpambania kwenye mali na kila kitu mpaka sasa hivi. Kwa hivyo tuendelee kusubiri. Unafikiri nini mpaka sasa hivi kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa Doreen? Alikuwa sawa kufanya mahojiano na waandishi wa habari kuweza kuelezea kile ambacho kinaendelea kwenye familia kwa wakati huu, au alitakiwa kusubiri ili tuweze kuona? Nafikiri kama angesubiri, watu wengi wanadhani hiyo ndio ingeonyesha uchungu ambao yuko nao, labda angepata nafasi ya mtu mwingine kuzungumzia mambo haya na si yeye. Nafikiri yako mengi yanaendelea, tutaendelea kujulishana kadri time ambavyo inaruhusu. Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.